Watu wengi leo hatuwezi kuishi bila headphone au earphone. Tunasikiliza muziki, kuangalia video na hata kulala nazo masikioni. Lakini swali kubwa ni je, matumizi haya ni salama? Zinatumika kwa muda gani bila kuathiri afya na madhara yake ni yapi? Leo nitakueleza ukweli wote kuhusu matumizi ya headphone na earphone kwa lugha rahisi, mifano halisi na nini cha kufanya ili kujilinda. Headphone na earphone ni nini? Headphone hufunika masikio yote, sauti inasambazwa kwa upana. Earphone huingizwa moja kwa moja ndani ya sikio. Earphone ndizo hatari zaidi kwa sababu sauti iko karibu na ngoma ya sikio. Muda sahihi wa kutumia, madaktari wa masikio wanashauri kanuni inayoitwa kanuni ya 60 kwa 60, sauti isiwe zaidi ya asilimia 60, usitumie zaidi ya dakika 60 mfululizo. Baada ya hapo, pumzisha masikio kwa dakika 10 hadi 15. Usitumie siku nzima bila mapumziko. Watu wengi hufanya kosa la kusikiliza kwa sauti kubwa, kutumia zaidi ya masaa 3 hadi 6 bila kupumzika, kulala na earphone masikioni. Madhara ya matumizi mabaya: kupungua kwa uwezo wa kusikia, hearing loss, hutokea polepole, huwezi kugundua mapema. Na dalili: kusikia sauti kwa mbali, kuongeza volume mara kwa mara, masikio yanapiga kelele. Namba 2, kelele masikioni, unasikia pii hata kama hakuna sauti. Hii mara nyingi haina tiba ya kudumu. Namba 3, maumivu ya kichwa na ubongo kuchoka. Sauti kali huathiri mishipa ya fahamu. Namba 4, maambukizi ya masikioni, ear infection, husababishwa na earphone chafu, kushare earphone, jasho masikioni. Namba 5, kukosa usingizi na msongo wa mawazo. Wanaolala na earphone, ubongo haupumziki, usingizi huwa hafifu. Mifano ya watu maarufu: Black Eyed Peas, msanii huyu maarufu alitangaza wazi kuwa alipata hearing loss kutokana na kutumia headphone kwa muda mrefu studio na kwenye ndege. Chris Martin alizungumza kuhusu tinnitus, kusikia kelele masikioni baada ya miaka ya muziki na headphone. Eric Clapton, mpiga gitaa maarufu duniani, alipoteza sehemu ya kusikia, sababu kubwa sauti kali na headphone. Hawa ni watu halisi na walizungumza wenyewe kuhusu tatizo lao. Jinsi ya kujilinda: tumia headphone badala ya earphone mara nyingi, fuata kanuni ya 60 kwa 60, safisha earphone mara kwa mara, usishare earphone, usilale na earphone. Na ukisikia kelele masikioni, maumivu, kujisikia vibaya, muone daktari mapema. Headphone na earphone sio mbaya, lakini matumizi mabaya ndiyo hatari. Linda masikio yako leo, kwa sababu ukipoteza kusikia akirudi kama zamani. Kama umeelewa, like, comment, nimeelewa. Subscribe kwa elimu zaidi.